Miongoni mwa vijana ambao wana umri mdogo lakini wana mafanikio makubwa kidogo kwa nchini Tanzania, Fred Vunjabei ni jina ambalo huwezi kuacha kulitaja. Ni miongoni mwa vijana ambao kiuhalisia wamekuwa wakitia moyo ama wakiwapa hamasa zaidi vijana katika upambanaji. Miezi kadhaa, hasa mwaka 2022 kuja 2023, iliibuka tetesi kwamba Harmonize na Fred Vunjabei hawaelewani bwana, hawako sawa kabisa. Sasa recently, hasa ni jana, tumeona posters ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize kwamba ndiye official performer wa ufunguzi wa duka jipya la jamaa Fred ambalo anatarajia kufungua hivi karibuni katika moja ya mkoa hapa nchini Tanzania, huku akisema ni duka lake kubwa sana na amesema atafanya tarehe 9. Si sehemu ya promotion ya Fred Vunjabei, hapana, lakini nataka tujadili kitu kimoja hapa na teacher. Harmonize aliandika kwamba Kahama tunafunga mji wote, hakuna kitakachoendelea kwa muda mpaka uzinduzi upite. Ni kawaida yetu Konde Gang FC na Konde Gang tuendelee tukafanya. Huku Fred Vunjabei akisema Kahama hii ni kubwa kabisa, tuna shop alafu tuna enjoy pamoja, let's party. Konde kashasema tunafunga mtaa ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 12. Show kali itadondoshwa Kahama katika duka letu ama tawi letu la Vunjabei. Narudi kwako teacher. Hii ina maana gani? Na inakuja kutudhihirishia kwamba sisi vyombo vya habari na peji zetu za udaku tulikuwa ni waongo au ni ukubwa ambao anauzungumzia Harmonize kwamba saizi anataka kumaliza tofauti na watu wote?
Asante kwanza. Hizo tetesi hata mimi pia nilizisikia, sio tetesi ngeni, lakini pia mi nimependa maturity kama anavyopenda kutumia yeye Harmonize. Inawezekana vijana, inawezekana katika staili za utafutaji walipita sehemu wakakwazana, lakini ya nini kuendelea? Siuelewa, wanasema Waswahili lisemwalo lipo, kama halipo yeah. Kwa hiyo mimi lilikuwepo kwa sababu nakumbuka kuna moja interview alishafanyiwa Vunjabei, hakuweka direct kwamba kweli niko na hapana, but naamini na wala hakukataa, so alikuwa 50-50.
Tatizo. Lakini pia hakukataa.
So means maybe kulikuwa na quarrels, lakini kama vijana wameamua kuweka chini na kuyamaliza, it's a good thing. Isitoshe kibiashara ni watu ambao wanategemeana. Unajua ni branding, Vunjabei anaoweza kumtumia Harmonize for branding na biashara yake ikaenda, na vile vile the same Harmonize anaweza akatumia platform ya Vunjabei kujikuza zaidi kimziki, sio umeelewa? So that's it, kwamba biashara hii yani sawa kama muogo na kachumbari, muogo bila kachumbari haviendi, ila lazima weke. Kwa hiyo mi binafsi naamini sio kwamba waandishi wa habari walikuwa waongo, la hasha, lilikuwa linasemwa inawezekana lilikuwepo, kozi hata Harmonize mwenyewe hajawahi kusema hicho kitu. Moja ya vitu ambavyo unajua kumchokonoa Harmonize atoe kitu chake kilichopo moyoni ni ngumu sana, na ukiona amesema maanake umemkera to the maximum. Siku zote iko hivi kwamba hapa sasa naona kuvunjiwa heshima kunazidi sasa, bora niropoke kidogo, yani kwa hiyo analegeza nati kidogo, ndio sasa anatumia msemo wake ni ngoja nilewe. Yeah, umeona, analegeza nati kidogo, anaropoka afu anafunga nati yake fresh, mambo yanaendelea. But for myself
Unadhani kilichosababisha wasifikie hatua hiyo kurushiana maneno mitandaoni, ingawa kulikuwa na vimemes kidogo vinapita, ni namna ambavyo kila mmoja amejenga heshima yake au ni namna ambavyo wao wenyewe walikuwa wanaheshimiana?
nadhani heshima pia, heshima, busara na hekima zilitawala kwanza, na naamini pia kila mmoja labda aliheshimu na akafikiria kesho yake, si umeelewa? Kwamba ukijua, unajua siku zote unataka kufanya kitu, ukitambua kwamba mi leo naishi hapa, lakini kesho nawezekana nisiwe hapa, basi hutaki kufanya baya kwa mwenzio. Heshimu kila mtu, mpende kila mtu, si umeelewa? Kwa hiyo mi naamini kila mmoja alitambua kwamba kesho itafika, itawezekana mi nitamhitaji huyu au huyu atanihitaji mimi, alafu kwa nini tuendelee kujenga jealousy? Kwa nini tuendelee kuweka conflict between us wakati tunaweza ku make it? Na isitoshe still vijana ambao bado wanahitaji kulearn, kulearn, kulearn every day, kujifunza, because no one is perfect in the world. Everyone yuko na mistakes, hata mzazi pia ana mistakes. That's why anapenda kujifunza kila siku. Wewe hujakuta mzazi anakuomba msamaha, sawa, kwa sababu anajua kabisa nilimkwaza mtoto, nilikosea, ila nilitumia ukubwa wangu vibaya.
Naomba radhi wangu bwana.
So kama walitambua kwamba kuna kesho, nadhani heshima yao baina yao Ambao nadhani kila mmoja alikumbuka walivyokuwa before, ndio iliyofanya watu kukaa hakuna maneno ya hapa na hapa. Alafu ukizingatia wote ni hustlers na wote ni vijana. That's it.
Neno lako, kauli yako, tunajifunza nini kwenye hili na nini kifanyike zaidi kwa mastaa wote kwa ujumla?
Kauli yangu vizuri. Yeah, mimi kwangu for some extent mi napenda sana ile choko choko ile ambayo ya watu wako in one industry, kwa sababu naamini inatengeneza fursa kwa wao wale wahusika, lakini sipendi choko choko ile ya fighting kankankanka matusi mani aje ni aje mpaka kuvunjiana heshima.
Umezungumza mara nyingi sana.
Mimi hiyo sitaki. Lakini pia sijaona mimi mwendelezo wa quarrels baina ya Vunja Bei na Harmonize. While ukiangalia ni watu ambao wanatoka kwenye industry mbili tofauti. Huyu yuko kwenye fashion, huyu yupo kwenye music. Even though huyu wa music anaingia pia kwenye fashion. Lakini huyu wa fashion anaweza akaingia pia kwenye music in terms of super yes, na kingine huyu mwenye fashion anaweza pia akaingia kwenye muziki kama manager, kama supervisor.
Yeah, maana center za fashion zinatumika mpaka kuuza ticket. Yes.
So sijaona mimi quarrels hii ikaendelea kuwepo. But na encourage hata kama kukiwa na muunganiko, basi ule muunganiko huo wa kifurusa zaidi. Sipendi muunganiko ule ambao unakuja watu wamelala tu wanasinzia, basi unafanya watu waendelee kulala kusinzia fafafa. Napenda hata ule muunganiko kama ni ile petition inaisha, basi watu wanakuja kuwa na collab ya pamoja, basi ile collab yao iwe na something positive, sio inakuja kumfifisha mmoja tena. Sipendi hiyo kitu. That's why mind you nikiwakumbusha hata kwa Rayvanny nisema wakiungana it's a good thing, kwa sababu wanaweza wakatumia ule mwanya wao kuwa pamoja wakatengeneza pesa. Lakini pia wakiwa na quarrels, lakini quarrels ya wanaita quarrels ya kisanii, yani ile quarrels ya kipicture, but in reality no quarrels, wanaweza katengeneza pia kitu cha msingi.
Reality hakuna kitu.
Tunaangalia maokoto, but for myself, vijana tutambue pia kuna kesho. Haina haja ya kumtendea mwenzio ubaya leo. Leo umemtendea ubaya Dar es Salaam, utaenda kukutana naye Mwanza, afu yeye mwenyeji kule, wewe uko na shida.
Kontao.
Na yeah, not one Mwanza, unaweza kukutana naye hata huko ndani ndani Katavi huko. Unaanza kujifikiria, "Ih, huyu mwana inakuwaje?" Watu wanakuitia mwizi pale, jamaa anakuangalia, "Eh, huyo mwizi huyo." Kumbe
Kakimbia da.
kumbe yeah, kwa ina.
Okay. Sawa. Haya bwana, huyo ni teacher bwana kama alivyozungumza, lakini kikubwa ambacho nimekipenda zaidi kati ya Harmonize na Vunja Bei ni kweli kila mmoja hakurusha ama hakuthibitisha neno lolote baya kuhusu mwenzie, ingawa watu wengi wa karibu ama watu wao wa karibu walikuwa kila mmoja pia akiguess kwamba hii inaweza ikawa sababu na hii inaweza ikawa sababu. Kama alivyosema teacher, ukubwa unachangia, vijana wanakuwa na maisha yanabadilika. Kumbuka kuna kesho, usijisahau kupita kawaida. Ni ruhusa mtu kusahau kwa sababu binadamu tumeumbwa kumbukumbu na kusahau pia, lakini ni sumu kubwa kujisahau. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni yapi? Acha comment hapo chini. Tukutane tena katika vipindi vingine.